Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Lakini pia kuna sehemu nyingine tukaambiwa kwamba kuna changamoto ya watu kuwa wanaharibu ile miundombinu, si ndio? Miundombinu, je, ni jukumu la serikali kulinda ile miundombinu? Kwa mfano kama mnara ni wa kwako, si ndio? Kile serikali kama serikali tutatoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu ya mawasiliano. Hilo la kwanza. Lakini ni takwa la kuhakikisha kwamba mnara unapowekwa kuwepo na choo, kuwepo na mlinzi. Sasa hapa nahitaji kujua choo kiko wapi na mlinzi hakuna. Yaani ni kwamba hata kama jirani hapa ana nyumba zake na ana vyoo vyake, haihusiki. Yaani mnara ukishawekwa lazima uwe na choo na awepo mtu ambaye atakuwa analinda. Sasa huu mnara inawezekana kabisa kwamba kuna pesa pia inaingia kwa ajili ya mlinzi. Sijui mnanielewa vizuri. Kumbe kuna jina la mke wa mtu au wa mdogo wa mtu kule kawekwa, alafu anaipokea hiyo, alafu mnara unabaki.
Kweli kweli, hapa tuna tatizo katika.
Mmemsikia? Ni kweli kwanza amekiri.
Ni kweli hapa tuna tatizo, tuna tatizo hasa katika ulinzi.
Yeah, wana tatizo. Aha.
Katika listi ya site ambazo zina walinzi, ambazo site zetu mkoa wa Lindi, hii site haikupewa walinzi na haikuwahi kupewa, maana kuna zingine zilikuwa na walinzi afu baadaye wakapunguzwa wakatolewa kabisa, lakini hii haikuwahi kuwa na mlinzi na haijawahi kupewa ulinzi. Na changamoto kubwa sana, tuna tatizo la wizi sana katika hii site, tunaibiwa sana.
Umeona?
Umeona?
Si nimeongea kabla hata hajaongea kwamba lazima hivi vitu viibiwe. Alafu sasa wewe umekuja kuna nini, maanake wanajaribu kukata kata zile gharama. Lakini pia mimi ndio maana wanafuatia sana. Inawezekana kuna watu wanachukua za ulinzi za hapa. Sasa yeye anachukua mkoa wa Lindi, kuna site labda 100 za mkoa wa Lindi, si ndio? Anachukua walinzi wa 4 anawaweka pembeni, anaenda nchi nzima, atakuwa na minara mingapi?
Sahihi.
Hiyo fedha ambayo inakuwa inaingia kwa ajili ya mlinzi huyo, si ndio? Yeye anakuwa anapiga. Si mnaliona kama ninavyoliona mimi?
Ndio, ndio.
Hiyo hela itakuwa shilingi ngapi jamani? Alafu mtu akiwa amekaa mjini anasubiri VX lake, anabadilisha jingine, mnamuuliza huyu jamaa anatoa wapi hela? Kumbe jamaa anajua jinsi anavyopata hiyo hela, si ndio jamani? Wewe ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni kweli.
Waziri Mkuu anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania wote. Waziri Mkuu anazunguka nchi nzima kwa ajili ya Watanzania wote. Hata mimi kutoka katika jimbo langu la Bariadi, mimi najivunia Waziri Mkuu kwa sababu alikuja akanipigia kampeni wakati maji yalikuwa ameshanifika shingoni. Lakini aliposimama na kuwaeleza wananchi, tayari mabadiliko yakaonekana kuanzia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana. Sasa niko kwa diwani wake.
Asante.
Tuambie changamoto ya mawasiliano.
Changamoto ya mawasiliano iliyopo hapa ni upande wa Airtel. Airtel inaweza kukaa mpaka siku 3 hauna mawasiliano kwenye eneo letu. Ukikaa kwenye mnara unaotumia Chiola kuna mawasiliano. Hapa petu tuna mawasiliano kabisa. Alafu kuna changamoto ya pili, huu mnara pamoja upo, lakini kijiji hakinufaiki chochote juu ya huu mnara. Hatujui manake katika hii mitandao, manake kijiji sio akipata asilimia yoyote.
Nitasaidia kwenye hilo. Mkurugenzi yupo? Tulisha iko hivi.
Ndio.
Mnara ukiwekwa kwenye familia au kwenye eneo la mtu unakuwa kuna bilateral agreement kati ya mtoa huduma na mwenye ardhi yake, lakini mkurugenzi anatakiwa kudhibitisha kwamba huyu ndio mmiliki halali wa eneo hili.
Ndio.
Tunatumia utaratibu huo wa wakurugenzi kutusaidia ili kuondoa sintofahamu ya watu wengine kujiwahi kuja kuchukua maeneo siku kabla ya mnara kuwekwa.
Ndio.
Unashangaa baada ya siku mbili tatu tayari mnara unawekwa, kanunua juzi. Hayo hatuyataki.
Sasa.
Na ndio lililotokea hapa.
Sasa kwa kuna mtu kaja kununua na mnara unawekwa.
Na ndio lililojitokeza hapa. Kiasi kwamba yule mwenye eneo maanake kwa sasa hivi hafaidiki kwa chochote.
Anayefaidika ni nani?
Yaani kuna mtu wa katikati ambaye hata yeye mwenye eneo hamjui.
Kwa hiyo mwenye eneo halipwi hela.
Halipi hela.
Anayelipwa hela ni mtu wa katikati.
Hamjui.
Nilijua, niambie. Mnamlipa nani hela ambaye hahusiki kwenye eneo? Iko hivi, kama itakuwa kwenye mlima, sheria inasema kwamba serikali ya kijiji, serikali ya ndio wanalipwa ile renti yote.
Kijiji.
Sawa jamani? Serikali ya nini?
Ya kijiji.
Ya kijiji ndio wanalipwa hiyo renti. Lakini katika custodian wa eneo la halmashauri yote ni mkurugenzi. Yeye ndo atajua kwamba hapa ni mlima, hapa ni sehemu ya mtu, si ndio? Sasa tukishaona hivyo, na ndio maana tunahakikisha kwamba watoa huduma wote wawasiliane na mkurugenzi ambaye ni custodian kwa niaba ya waziri wa ardhi, kwa niaba ya mmiliki wa ardhi ya Tanzania kwa mujibu wa katiba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo sasa tunachohitaji ni kwamba hawa watu washirikishwe, watoa huduma wanaokuja kuweka mnara toafu kwa njia za nani nani, tuna assume kwamba kuna kitu ambacho wanajaribu kukifanyaje, kukificha. La kwanza hilo. La pili, nini sasa mnapata kutokana na nanili na mnara kuwepo hapo? 0.3. 0.3 inarudi kwa mfumo wa kupitia kwa mkurugenzi, ambapo sisi kupitia TCRA, kupitia wale mobile operators wote, watu wa huduma wote, tutajua katika mnara huu kuna kiasi gani cha fedha kimezalishwa. TCRA watapelekewa hiyo nani. Sisi kama wizara tutawasiliana na TAMISEMI. Sisi hatuji moja kwa moja kwa mkurugenzi, sisi tunaenda TAMISEMI, tunatoa ile nanili, tunajua kwamba kupitia minara iliyoko Ruangwa kuna kiasi cha fedha fulani ambacho kimezalishwa na makampuni ya simu, si ndio? Tunapiga sasa asilimia 0.3 inashushwa kwa mkurugenzi kwa ajili ya maendeleo ya eneo husika. Kwa hiyo manake nini? Manake ni kwamba hakuna nani moja kwa moja kwamba serikali ya kijiji kunufaika peke yake, ni kwamba inaletwa kwenye halmashauri, si ndio hivyo? Inaletwa kwenye halmashauri kwa ajili ya kuna nini. Lakini kama ingekuwa kwenye mlima, serikali ya kijiji husika, yale mapato kulingana na renti. Kuna vitu hivi, kuna levy na kuna renting, si ndio? Sasa levy inaenda kwa mkurugenzi ambaye yeye ndo ata, lakini ile renti inabaki kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ruangwa, makao makuu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nakupa maelekezo na naomba feedback ndani ya siku 7. Anayelipwa hapa ni nani, na utafute mmiliki halisi wa hapa na utuandikie barua, sisi tulifuatilie Airtel waanze kumlipa muhusika, si ndio jamani? Jamani, kuna mtu mwingine akumpa maelekezo, si ndio mwenye ardhi yake? Diwani, fuatilia hilo,
Naam. Mimi nitamleta Jumatatu ofisini kwake mmiliki halali wa hapa.
na wewe ufanye due diligence kujiridhisha aliyeletwa ofisini kwako ni sahihi pia, si ndio hivyo?
Sawa.
Kwa sababu lazima tuamini kabisa kwamba mmiliki ni nani. Serikali ya kijiji ikiwezekana ishirikishwe, si ndio? Waweze kumtambua mmiliki halisi wa hapa ni nani, kusudi huyu anayelipwa hapa ambaye hatumjui na wala hatambuliki hapa kijijini wala hajulikani yuko wapi, weka pembeni alipo mmiliki halisi wa eneo hili. Sawa jamani?
Tumelipokea.
Kwa sababu haiwezekani haki ya mtu inaenda kwa mtu mwingine, na inawezekana ashaambiwa kwamba hapa serikali ishasema ni bure kwenye ardhi ya mtu. Hatuwezi kuruhusu hicho kitu. Naomba mkurugenzi tufanye hivyo.
Tumelipokea.
Nitafuatilia pia. Naomba nikukabidhi mtu wa kunanili Wasiliana nao wote hawa wawili hawa. Hawa wawili utawasiliana nao tupate nanili. Katibu wangu kwa na wewe upate nanili. Kusudi tujue kwamba swala la hapa limesolviwa. Hapa tunajua kuna Wizara ya Ardhi inaingia, hapa kuna TAMISEMI inaingia na sisi wenyewe. Lakini sasa kwa sababu sisi tumekuja kuvamia, ni sawa sana kwamba Wizara ya Mawasiliano tunashtakiwa kwa kuwa tunavunja sheria kwa kuruhusu matapeli yaanze kulipwa hizo. Hatuwezi kuruhusu. Yaani tunataka mwezi ujao kama ni mkataba, mkataba uingiwe na mmiliki halali na sisi tuuone huo mkataba. Haki ya nani? Nakwambieni, nataka niuone umesainiwa kati ya Airtel, sio mtu wa katikati, Airtel na mmiliki wa hapa ambaye mkurugenzi atatuambia kwamba ni nini, na tuone sasa transaction na nini kuhusu gharama gani watakubaliana, siingie hapo kwamba watakubaliana, lakini pia mkurugenzi ataweza kutoa ile gharama kulingana na thamani ya eneo lake ambavyo jinsi huwa ina set kwa kama benchmark ya negotiation, inaweza kuwa plus or minus pale. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo mtakavyo nanili, lakini tunahitaji hilo lifanyike.